Zaidi. Studio walete.
Mpango wake Mungu kuwafurahisha wanandoa hawa, Mungu awajalie watoto wa kiume pia na wa kike. Wekeni Mungu mbele, weka upendo. Upendo ni mpango wake Mungu kuwafurahisha wanandoa hawa, Mungu awajalie watoto wa kiume pia na wa kike. Wekeni Mungu mbele, weka upendo mbele, weka msamaha mbele, kisha muombeane, Mungu awabariki.
Vigelegele. Mnaruhusiwa kusimama kucheza pamoja na wimbo wetu namna hii. Wow. Itikia amina basi. Amen.
Katika ndoa yenu, katika nyumba yenu, mtokapo muingiapo, katika biashara zenu, na katika huduma,
Ongeza makofi na vigelegele.
baraka za watoto, maisha yenu yote.
Wow. Bwana abariki baba yao na mama yao. Wow. Namna hiyo. Cheza, wacha we. Leo ni siku yao bwana, wacha wacheze, wacha waringe. Namna hiyo, wa makofi jamani, makofi na vigelegele.
Mwali wangu asijisikie shida wala karaha aina yoyote. Kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti wetu makini iko pale kuhakikisha kwamba Maria anakuwa salama na anaingia kwa shangwe na furaha ya kutosha. DJ wangu, niletee mwali wetu usiku wa leo aweze kusogea katika ukumbi wetu tuweze kuzungumza naye tafadhali.
Nanyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Nanyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane.
Yeye ndiye msaada wetu, tumaini letu.
Na hii vita si yangu, yeye ameianzisha.
Wako wapi akina mama wanaopiganiwa na Yesu?
Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane.
Yesu nipe kunyamaza, nisije kakosea. Nipe friji kugandisha, nisije yeyushe karibu.
Popote mlipo na kamati mkiongozwa na mwenyekiti wetu, ni waombe wote tulioshiriki kwenye kamati tuweze kusogea hapa mbele kwa utaratibu, mturuhusu kuweza kufungua rasmi shughuli hii tafadhali.
Unaweza kuongeza vigelegele kwa Yesu. Yesu nipe kunyamaza, nisije kakosea. Nipe friji kugandisha, nisije yeyushe karibu.
Kuona nyuso zenye furaha. Bwana anasema mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hiyo Maria ni mtoto wetu, enjoy kama mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa nafasi hii kukaribisha wageni waalikwa, lakini pia kipekee ni mshukuru Maria kwa siku ya pekee sana. Maria, umependeza. Ulipokuwa unaingia pale nilikuwa najua mbunge mtarajiwa, kumbe Maria. Mungu akubariki sana. Lakini ni wamshukuru kila mmoja ambaye ameingia kwenye hii hema. Mungu akubariki sana. Tumejisikia vizuri, tumejisikia faraja. Familia ya Mwakababu akikuona unajisikia faraja. Ninakukaribisha kwenye huu ukumbi, utakula, utaenjoy mziki mzuri, chakula kizuri, utakunywa soda, kila kitu.
Umemaliza mambo yote. Hatari, hatari sana. Hey! Hey! Hatari! Vigelegele jamani kwa kungwi wetu leo.
Unapotunza ndoa yako kwenye maombi, Mungu akubariki mama wa shughuli. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotunzwa ndoa yako kwenye maombi, hizi hela ambazo ametoa dada yako, huyu muhaya anatoa bila wasiwasi. Huwezi kuikamata hela ya mwanaume kama huna tabasamu. Wewe kila siku umenyooka, umenyooka kama mtu aliyekufa. Mwili huo legelege, anaporudi anakuta legelege, anaporudi anakuta legelege.
Hapo sasa. Aha.
Utaona kama inataka saluni, anakubandika tu.
Anakubandika mzigo hapo.
Umeelewa? Mwili legele, na mwili wako ni mzuri. Hey. Hakikisha unatembea. Sisi sote kazi unayoiendea tunaijua, ndio maana tunakufunda jioni ya leo. Haleluya! Lakini mwanangu ni msomi, anasema mama, vitendea kazi vyote navijua, ili kesho nikienda nitavikuta vitendea kazi vizuri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Umemwona MC alivyotoka? Umemwona MC vile unapojipamba vile mwanamume hawezi kutoka. Umemwona alivyotoka? Umemwona MC? Hebu mwangalie, mwangalie. Afu kachinja kuku, kaweka kidogo humu. Sio leo tumekupeleka saluni, kesho uendi saluni. Mwanangu, maisha ya ndoa ni maisha mazuri, ni maisha matamu sana. Yaani kama utaamua kujiachilia kwa Frederick, hata mzazi hawezi kuingia, hata mawifu wale pale hawezi kuingia. Anakwambia acha, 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 acha. Mimi wakati ninaolewa, shahidi mama Mwajabeki, hali ilikuwa mbaya. Wasukuma wanataka kabila kwa kabila, na mimi nikatoka kusini, nikamwambia nitawaonyesha fashion yenyewe, nitawapenda wakwe zangu. Na sasa hivi nataka nikwambie, nimewajengea nyumba nzuri, hata ninayolala mimi sio nzuri, nikawavutia na maji. Sasa nimetoka kule, wakaanza kule maneno maneno, nikasema nitawadhibisha kwa nini? Nikapiga magoti, nikaomba, nikapata kibali. Nilipopata kibali, nimeingia mahali pale, nikamwambia mzee, hii nyumba sio ya kuishi sisi kama watumishi wa Mungu, sio ya kuishi hivi. Yule mama akawa ananisikiza, nikamwambia mama, nakuhakikishia majira kama haya mwakani tutakuwa tumejenga nyumba kama hii.
Amina.
Tukitoka namwambia twende sokoni, twende wote. Nyumbani kwao kule wanashangaa, vipi ndani umependeza? Mama yake akasema, hey, huyu mwanamke ni mchawi, mpaka mwanangu anaanguka na kifudifudi. Nikamwambia sio mchawi. Saa ya jioni nimeinjika maji, namwambia twende kazi kama kawaida. 200.
Asante sana. Asante, vigelegele jamani kwa mtumishi wa Mungu.
Lakini nataka niwaambie, tunapoendelea, tunapokwenda kwenye ndoa, binti yangu, wapende na ndugu wa mwanaume. Wewe sasa hivi unaondokana kwenye ukoo ule, nenda ukaanze, unaenda kuanza ukoo mwingine. Kamheshimu baba, kamheshimu mama, waheshimu mawifi. Unapowaheshimu yeye anaona kwamba hapa ni sehemu nzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini unaposhindwa kuwaheshimu, unakuta yeye mwenyewe anaangalia, maana akiangalia mazingira, ukisikia upande kwa wewe ni haraka sana unaenda.
Asante.
Mimi nilipojenga nyumba ile, ninamshukuru Mungu, nilipojenga ile nyumba watu wote wamenyamaza kimya. Ninapotokea jambo lolote ninaitwa mimi. Nikamwambia mama, kaa hapa mpaka uzee wako umalizikie hapa, kwa sababu mimi nimempenda huyo kijana, Wewe umenipa zawadi, na kweli ananipa usingizi. Umeelewa eh?
Usihangaike na maneno ya watu, yuko Yesu kukupigania.
Acha waseme maana vinywa ni vya kwao, na bahati njema hata tozo hawatozwi. Acha waseme maana vinywa ni vya kwao, na bahati njema hata tozo hawatozwi. Haibadilishi ukweli, Yesu bado anipenda. Pendo lako la wazi hata wao wanajua.
Yuko Yesu anayekupenda.
Haibadilishi ukweli, Yesu bado anipenda.
Wako wapi wanaopendwa na Yesu? Hey!
Pendo lako la wazi hata wao wanajua.
Na nyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Na nyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane. Na hii vita si yangu,
Macho yenu yanaona kama ninavyoona mimi? Maana naona kama nimezoea kuona kwenye TV, kwenye tamthilia za watu huko. Maria. Halo. Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, haleluya. Tunayo furaha sana. Maria, sisi kama kamati tunayo furaha nyingi sana. Especially dada yako ninajisikia vizuri. Ile ndoto yetu ile hatimaye leo imetimia. Mbele yako iko kideo. Hiki kideo ukikitazama ni inchi 65. Ina maana mimi nikisimama hapa najiona kama nilivyo. Yaani mzima mzima. Ukiwasha TV hapa unamwona Mama Samia kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Shogangu, hii TV baada ya kufanya ujasusi wetu, tulimtuma jasusi aende kwa Maria. Na inawezekana Maria ukawa haujui, lakini tulimtuma jasusi nyumbani kwako bila wewe kujua. Akaja kufanya upelelezi wa kina, nini Maria ana upungufu, ili tuweze kumnunulia kile ambacho anahitaji. Maria ni msomi, ana kazi nzuri. Wewe mwenye duka lako huko haujalipia kodi, Maria kazi yake kuja kuangalia kama hujalipia kodi, kuweka ndani. Sasa baada ya kufuatilia, yule jasusi akaleta majibu kwenye kamati. Maria ana kila kitu ndani, tena na TV kubwa kuliko hata hii. Akisimama ukubwa wake yeye inamzidi. Ana soksi nzuri, ana kila kitu. Dada, shikamoo. Uko vizuri. Dada, uko smart. Nilipokuangalia sikutegemea vile vitu ambavyo nimeviona. Maana jasusi alipiga na picha. Nilipotazama nikasema sasa hapa tunamnunulia nini? Umetupa kazi kubwa. Ulitupa mtihani mkubwa. Yaani ambao tulikuwa tunawaza sasa tunafanya nini? Kama vyombo unavyo. Huko ukigeuka huko kitu cha kufulia nguo kipo. Ukigeuka vyombo una vyombo vya Uturuki. Ukigeuka huko una vyombo vya Korea. Nikasema sasa hapa tumeisha. Tukafanya ujasusi, tukagundua Maria akija huku kuna sehemu huwa anapenda kufikia, anapenda kwenda kukaa. Sasa tukasema sasa vipi kule? Akasema kule vipo vitu, lakini tunaweza tukamwongezea kwa sababu ile nyumba ni kubwa. Hii TV tunaweza tukanunua kwa ajili ya chumbani kwake. Sio kila siku unaweza unakuta mnaanza kukimbizana na watoto, wanataka kuangalia tamthilia sijui ya jogoo sijui ya nini, na baba na mama naye anataka kuangalia movie zake. Sasa ukiwa umechoka kuangalia TV pale kuna house girl anataka kuangalia, nendeni chumbani mkaangalie TV. Mnapiga story mbili tatu, mnasimuliana story pindi ambapo mnatongozana. Lakini pia tukaamua kumnunulia hii sokish. Inaitwaje? Hivyo hivyo. Tumeweza kufanikiwa kununua hii chombo. Huu ni mninga. Hatujanunua Mchina, hatujachongesha huko mitaani. Hiki kitu ni mninga. Ulivyoona hapa nanyanyua hivi nikasema nyonga itapata shida baadaye nitashindwa kufanya ibada, lakini nimeweza. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kamati, mmefanya kazi kubwa sana, haikuwa rahisi. Lakini Maria, nataka nikwambie una watu, mama ana watu. Tumetoka kufanya shughuli kama mwezi mmoja nyuma. Hawa ndio pia ndio waliohudhuria kwenye hii shughuli. Lakini leo tena mmefukuzana, mmetukomesha, lakini tumepambana. Tukasema haiwezekani, tutafanya kila linalowezekana. Maria, ujisikie vizuri. Mungu akubariki sana Maria. Mungu awabariki wa mama. Hii ni kamati ndogo, lakini nyinyi mmefanya pia kwa ukubwa. Tubarikiwe sote kwa kazi mlioifanya. Tunajisikia vizuri. Maria, kwa hiki kichache tunaomba ukipokee, na utaomba uwaombe pia wamama huko wanakokwenda, wabarikiwe kwenye mifuko yao, wafanikiwe huko wanakokwenda. Mungu akubariki sana Maria, tunakutakia kila la heri, ukafanye ibada nzuri, ukafanye kila kitu.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.